Mheshimiwa, tumepata bahati ya kutembelea taasisi zote mbili kwa upande wa Lutheran, lakini pia hapa sasa hivi Catholic. Lakini wapo wananchi mmoja mmoja ambao sasa hivi wanaishi kwa mashaka. Nitaenda kukuonyesha baadhi ya nyumba. Ombi letu watu wa Kunduchi au kwa niaba yao wananchi, wewe kwa kuwa ni mbunge wetu na tunafahamu kwamba bado baraza la mawaziri halijatangazwa, tunafahamu wewe ndio mbunge wetu ambao unaweza ukawasiliana na serikali kuu kwa haraka kuliko sisi wengine wadogo tulioko huku chini. Ombi letu tulikuwa tunaomba, mkuu wa mkoa alielekeza kwamba waweze kuhama, lakini wananchi wengi wameshindwa kuhama kwa sababu hawana pa kwenda. Tulikuwa tunaomba kama utaweza kuwasiliana na serikali kuu, wale wananchi mmoja mmoja, hata kwenye vile viwanja ambavyo mkuu wa mkoa alisema kwamba vitatolewa, basi waweze kuorganize hata jeshi letu tuweze kupata matenti, maji na vitu kama vyoo vya temporary ili waweze kutoka, kwa sababu sasa hivi wanaishi kwa mashaka. Na ukiangalia kama mtu wewe umelala unashangaa kuna mkato umepita sebuleni kwako, iko huo usingizi unakuwa ni wa shida. Kwani kuombe sana Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya watu wa Kunduchi, kwa niaba ya wananchi wetu wa Kunduchi, ili lifanyike kwa haraka. Tunayo majeshi yetu, naamini wana uwezo wa kufanya hii. Matenti naamini yapo serikalini kwa sababu hatuna vita, yanaweza yakachukuliwa kwenye vile viwanja ambavyo watapewa, basi angalau yawekwe matenti ya temporary ili waweze kuendelea kuishi katika mazingira ambayo yanafaa, ya tuwaondolee hofu wananchi wetu. Niombe Mheshimiwa mbunge.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Sasa kwanza nawashukuruni sana wananchi wa Kunduchi mmoja mmoja na viongozi wa Kunduchi. Tumekuwa wote kwenye mchakato wa uchaguzi na ilikuwa ni matumaini yangu kwanza kwamba baada tu ya kuapishwa kuwa mbunge wa Kawe nilipenda tuonane kwa ajili ya kuja kuwapa shukurani. Lakini sasa nilipokuwa kule Dodoma nikapata taarifa ya jambo hili, nikaamua nije kwanza kwa ajili ya kuona, halafu takuja baadaye kuja kuwashukuru. Kwanza nawapa pole sana kwa ajili ya tukio hili lililopata ambalo serikali inajaribu kutafuta tafasiri yake. Kama mjuavyo kwamba huwezi kupambana na jambo bila kujua jina lake. Kwa hiyo wataalamu wa serikali wanafanya uchunguzi kujua jambo hili linaitwaje. Je, ni earth movement? Je, ni global warming? Je, ni mabadiliko ya hali ya hewa? Je, ni mabadiliko ya nchi? Je, ni kukreki kwa miamba? Hatuwezi kujua kwa sasa hivi ni jambo gani linatupata. Lakini kama mwananchi mwenzenu wa jimbo la Kawe, nawapa tu pole sana sana kwa ajili ya jambo hili. Lakini jambo la pili, ofisi ya mkuu wa mkoa wanafanya utaratibu kama mlijuavyo, wamekuja kufanya tathmini, kuja kuona ni wananchi wangapi, nyumba ngapi ambao zimeathirika na hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa. Mimi kama mwakilishi wenu nitafuatilia kwa ukaribu sana. Katika jambo hili hakuna nyumba wala hakuna mtu anayestahili kupata stahiki zake ambaye ataonewa au kupunjwa kwa namna yoyote ile. Kama mnavyojua kwamba ofisi yetu ya serikali imeanza kufanya mpango wa kuwatafutia watu viwanja mahali ili wale walioathirika wapate mahala pa kuhamia. Lakini kiwanja tu haitoshi. Kiwanja sio chakula, kiwanja sio nyumba, kiwanja sio mavazi, kiwanja sio inafaa. Kwa tunawaza ofisi ya mkuu wa mkoa inapotafakari mahala pa kuwahamishia watu, itafakari angalau na kuwajengea vibanda, itafakari angalau kuwapa subsistence ili waweze kuishi mahala pale ambapo wanakwenda. Lakini kwa sasa hivi naomba tuwe watulivu, tuangalie ofisi ya serikali inafanya nini katika jambo hili, na mimi nitakuwa na wao bega kwa bega. Hakuna mtu atakayeonewa wala hakuna mtu atakayepata shida kwa sababu ya jambo hili. Niwahakikishieni, mimi pamoja na diwani wangu wa eneo hili Mheshimiwa Ulio, pamoja na madiwani wengine na wawakilishi wengine wa wananchi, tutafungua macho yetu yote kuona linalotokea hapa Kunduchi. Tunawashukuruni sana, tunapanga muda wa kuja kuwaona. Tutakuwa pamoja na pamoja kwa mvua, kwa jua, kwa raha, kwa shida, mpaka tuhakikishe mambo yetu tuliyoyataka yamefanikiwa. Poleni kwa jambo hili, lakini yajayo yanafurahisha. Asanteni sana. Nashukuruni sana.